Nijitambulishe tena, mimi naitwa Abdul Omar Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo Taifa. Wakati nachangia mwanzo, kuna hoja zingine sikugusa na nashukuru kupata muda tena, nitumie dakika moja hapa haraka haraka.
Nimeona na mikono imetokeza kule, kwa hiyo tutarudi kwenye dakika zangu tatu.
Okay, asante. Mimi bado nipo kwenye kilimo. Nipo kwenye kilimo kwa sababu tunaweka msisitizo mkubwa sana, lakini nguvu yetu na jitihada ambazo tunapiga bado hazileti compatibility. Asilimia 65 ya ajira zinazozalishwa nchini, wanasema kilimo inatoa asilimia 65 ya ajira, na asilimia 55.6 nguvu kazi ya watu nchini ni vijana. Lakini hakuna mazingira yoyote ambayo yamewekwa kuhakikisha kwamba hawa vijana wanajikita kwenye kilimo. Na ukisoma takwimu za serikali kutoka ofisi ya waziri mkuu, takwimu za serikali kutoka ofisi ya waziri mkuu wanasema kwamba hamasa ya vijana kushiriki kwenye kilimo imeshuka kutoka asilimia 65.2 mwaka 2014 mpaka asilimia 55 mwaka 2022. Kwa hiyo kitu gani kinapaswa kifanyike? Moja ya changamoto ambayo ipo ni mitaji kwa hawa vijana, uwezeshaji kwa hawa vijana. Natamani dira hii ije na utaratibu wa namna gani kutakuwa na uwezeshwaji kwa hawa vijana. Ndani ya nchi yetu tuna mifumo tofauti tofauti ya kuwekeza ambayo haieleweki. Ofisi ya Waziri Mkuu ina mfumo wake wa kutoa mkopo kwa vijana kwa mwaka shilingi bilioni 1. Halmashauri sijui wana mfumo wao wa kutoa sijui asilimia ngapi kwa vijana. Mimi natamani kama nchi, kwa sababu vijana ndio kundi kubwa la watu Tanzania, tuwe na Youth Development Bank. Tuwe na Youth Development Bank ambao vijana watakuwa na uwezo kwenda kukopa kwa riba ndogo sana, hata 0 point ngapi, ili kuwawezesha hawa vijana kujikita kwenye kilimo. Leo hii ukienda kule Njombe kwenye kulima viazi, mimi nimekwenda kule kutafuta ardhi kama kijana nilime. Kule Makete kule Ujuni, ardhi moja kulima unakodishiwa shilingi 200,000. Ukienda Uwemba kule ardhi unakodishiwa shilingi 100,000. Lakini kuna mashamba ya vijiji, mashamba ya halmashauri ya vijiji hayalimu, yapo tu pale. Utaratibu gani ambao serikali wanauchukua sasa kuhakikisha kwamba hawa vijana wamilikishwa ardhi? Yaani imekuwa ni changamoto vijana kumilikishwa ardhi ili alime, tuzalishe zaidi, tuwe na volumes kubwa ya kulisha viwanda vyetu. Hakuna fursa ambayo inatolewa. Kwa hiyo mimi natamani sana hili tuliangalie, uwezeshwaji kuwa na mifumo mizuri, tunavyozungumza kilimo kiwe ni kilimo kweli, tuwe na uthubutu katika hilo. Lakini jambo lingine ni kuhusu shughuli zisizo rasmi. Nilikuwa nishazungumza lakini nilikuwa sijamaliza. Kwa mujibu wa takwimu kama nilivyozungumza, shughuli zisizo rasmi zimeongezeka kutoka asilimia 10.1 mwaka 2006 mpaka asilimia 59.9 mwaka 2022. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba uchumi wetu sisi upo stagnant, hauzalishi ajira rasmi, shughuli rasmi, ajira rasmi. Lakini pia mifumo ya kurasimisha shughuli zisizo rasmi kutoka kwenye shughuli zisizo rasmi kwenda kwenye shughuli rasmi hakuna. Tunanyata sana. Sasa mimi ushauri wangu mimi natamani sana tuwe na mfumo wa kitu tunaita tax holiday. Kijana anapoanzisha business yake apewe holiday ya kulipalipa sijui maushuru sijui kodi hata kipindi fulani mpaka awe stable, ili atoke kwenye informal sector hapa kwenye shughuli sio rasmi, amachwe aende kwenye shughuli iliyo rasmi, ili serikali iweze kupata zaidi hata hiyo kodi ambayo serikali inataka. Lakini leo hii kijana hajasimama akifungua kibiashara chake, manispaa hao, sijui TRA hao, sijui nani hao, hatuwezi kufika na hatuwezi kupiga hatua. Kwa hiyo hili la msingi sana nilitaka nizungumzie hapa. Shukrani sana. Asante.
Asante sana, asante sana. Ni